Tetesi za usajili, mikataba mipya, wangapi wataachwa? Je, nani kukalia kochi jeupe? Yule kiungo fundi atarudi Msimbazi? Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuyapata matukio yote haya.
Dirisha la usajili limefunguliwa rasmi mnamo Desemba 15 huku vilabu mbalimbali vikiruhusiwa kuingia sokoni kufanya usajili ili kuendelea kuimarisha timu zao. Lakini moja kati ya usajili ambao umekuwa ukiongelewa sana na hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia nimepata comment mbalimbali watu wakitaka kufahamu kuhusiana na mchezaji wa TP Mazembe ambaye anajulikana kwa jina la Chico Ushindi. Habari kufikia ni kwamba Chico Ushindi amekwisha kumalizana na klabu ya Yanga na unaambiwa muda wowote kuanzia sasa anaweza akatua nchini Tanzania ili kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria hapa nchini. Hivi karibuni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli aliweka wazi kuwa klabu hiyo itafanya usajili wa baadhi ya wachezaji kutokana na timu hiyo kukumbwa na majeruhi ya wachezaji wao muhimu akiwemo Yacouba Songne, Fiston Mayele, Kibwana Shomari, lakini pia Yusufu Athumani. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, mratibu wa mashindano wa TP Mazembe ambaye anafahamika kwa jina la Jean Kazadi alifunguka na kusema ya kwamba taratibu zote za usajili wa Chico Ushindi kwenda Yanga zimekwisha kukamilika, hivyo kilichobaki ni mchezaji huyo kumaliza baadhi ya michezo mpaka Desemba 28 mwaka huu, kisha kuanza safari kuja jijini Dar es Salaam kujiunga na kikosi cha Yanga. Mratibu huyo wa TP Mazembe alifunguka na kudai kwamba Chico Ushindi tayari uongozi wa TP Mazembe pamoja na Yanga tumekwisha kumalizana nao na mazungumzo yote yamekwisha kukamilika, na mchezaji huyo kwa sasa anasubiri kukamilisha michezo miwili nje ya Lubumbashi tulionayo sisi TP Mazembe, kisha tarehe 28 mwezi huu atarejea Lubumbashi kwa ajili ya kuanza taratibu za safari yake kuja huko nchini Tanzania kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini pia aliongeza na kusema ya kwamba hivi ninavyozungumza Ushindi ni mali ya Yanga na amejiunga na timu hiyo kwa mkopo wa muda mrefu kwenye vipengele vya kubaki na Yanga moja kwa moja pindi utakapoona ya kwamba anawafaa au kuamua kumuuza, kisha pesa tutagawana sisi na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kusema kweli, Yanga wamepata mchezaji mzuri sana ambaye atakuwa akiwasaidia kwa kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao nikitazama katika kikosi chao hata Jezimo Loko na yule Tuisila Kisinda hawawezi kumfikia kwa ubora alionao, alifunguka mratibu huyo wa klabu ya TP Mazembe. Lakini pia tunafahamu ya kwamba moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiongelewa sana huku klabu ya Yanga ikidai ya kwamba inaweza kumsajili, lakini pia klabu ya Simba yenyewe ikiendelea kujinasibu ya kusema ya kwamba muda wowote kuanzia sasa basi atatua nchini ni mchezaji Clatous Chota Chama, na hicho kikatupeleka kumtafuta mtendaji mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika CEO Senzo Mbatha, na tukamuuliza namna gani ambavyo Yanga wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya usajili bora, lakini kuhusiana na swala la Chama, je, wao kama klabu ya Yanga wamefikia wapi?
The issue of the open window, the coaches will give us their report, but I'm sure that there's one or two places where we'll want to strengthen our team. You know that Yacouba is injured for a long period of time. Shomari is out, also injured. So there's a number of injuries that will force us to recruit some of the players. Yes, it's true that we engage some of the players for the mini window. So we'll make announcements very soon. Yes, I can confirm that we are talking to some of the players. We'll make some changes for the coming second half of the season.
Dennis Nkane from Biashara United, Sure Boy, Azam FC. Ni kweli ni wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans?
Tumepata mazungumzo na wachezaji wengi, maybe some of those that you've mentioned are there, but tumepata mazungumzo na wachezaji wengi. Tutaona by the end of the season wachezaji wapi tutawachagua.
Na kulikuwa kuna taarifa za mchezaji kama Clatous Chota Chama anatajwa kujiunga na Young Africans.
Young Africans is very proud of the players that we have currently. As I said to you that the window period is open. We'll look at a number of players. So whoever is available, we will engage. And as far as I'm concerned, the player you're talking about is contracted to his player. We must respect FC Berkane, where the player is playing. We must respect that club. He's contracted. So we cannot talk about Other people's players. So yes, we are engaging with some of the players. We'll see before the end of the mini window who are we going to bring on board.
Okay, nikushukuru sana Senzo.
Karibu sana.
Huyo ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha akifunguka kuhusiana na swala zima la usajili, lakini namna ambavyo wamejipanga wao kama uongozi wa timu hiyo kuhakikisha kwamba watafanya maboresho yote kuhusiana na swala zima la usajili. E bana, shukrani zangu za dhati zikwende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea, basi cha kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha unagusa alama ya kengele ili endelee kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zote. Bana, mimi naitwa Arthur King na kuaga kwa sasa, bye bye.